Wazee wetu walisema ya kuambia unachanganya na nani? Nyie mnaona wenzenu kila siku wanapanda ndege, alafu nakwambia hatuna uhuru. Kila siku wanabadilisha tai, unawaambia hatuna uhuru. Kila siku wanajenga nyumba mpya, wanasema uchumi umeshuka. Hivi kweli haujiulizi kwamba hizo hela wewe unazitoa wapi? Unaendelea peke yako tu. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, hata Chadema wamejenga na kupata ofisi ya chama chini ya utawala wa Dr. Samia.
Kweli.
Miaka yote Chadema wameishi kwa kupanga.
Kweli baba.
Walikuwa wanapanga pale Ufipa pale.
Kweli baba.
Mwaka huu ndio wamekamilisha kununua na kujenga jengo lao la ofisi. Haya yote ni mafanikio ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujenga maridhiano na kuwapa ruzuku ili nao wapige hatua.
Kweli.
Na Dr. Samia wakati anawapa ruzuku aliwapa maelekezo mahususi. Na pale Moshi nitaisema tena. Alimwambia kakaangu Mbowe, Mheshimiwa Mbowe, umeishi kwenye ofisi ya kupanga kwa miaka mingi, nakupa hii pesa uhakikishe na wewe umekamilisha, una ofisi yako ya chama. Kwa ofisi unayoona pale Mikocheni ya ndugu zangu wa Chadema ni zao la maridhiano ya Dr. Samia kwa kuwawezesha wawe na jengo lao, nao kiwe chama kinachojulikana kinapatikana wapi, ila hawasemi.